Malik ndugu yangu, ukweli ni kwamba hata sielewi ni kitu gani hasa kilichotokea, lakini nilijikuta tu kwenye wakati mgumu na sikuwa najitambua.
Pole sana ndugu yangu Mustafa. Niliona nifike nyumbani walau kukujulia hali, kwa sababu ni siku tatu hujaonekana ofisini, hata watu wakawa na mashaka, kwa maana simu zako zilikuwa zinaita bila kupokelewa. Hata mimi nimeshangaa sana kukukuta kwenye ile hali. Pole sana. Nadhani mimi nitoke kwa kuwa nimekukuta mzima, tutapata wasaa mwingine wa kuongea mengi zaidi.
Mimi nikushukuru sana kwa kujali, kwa kuja kuniona, kujua ninavyoendelea. Mimi nadhani kesho tutakutana ofisini kwa sababu najiona ni mwenye afya kabisa. Kwa hivyo kila kitu tutaendelea kujadili huko, hakuna tatizo.
Pasi na shaka, pasi na shaka. Shemeji, mimi naomba nikuache na poleni kwa changamoto zote mlizokuwa mmepitia wakati wote.
Shemeji Maliki, mimi nikushukuru sana binafsi kwa sababu ujio wako ulivyokuja hapa kama umekuja na upako na upepo, mume wangu ndo akapata nafuu. Lakini shemeji, hata hivyo umeweka ushahidi hapa, wewe shahidi namba 1. Baadaye uko mahakamani ikianza mbengele mbengele mbingili mbangala, uwepo uthibitishe vitu. Huyu mke mwenzangu hayupo hapa, mimi ndo nahangaika na mume wangu kwenye matatizo, kwenye shida, yeye anakimbia. Mimi hapa bila kuhangaika naye ningemkimbia huyu hapa, angepata hasara, alikuwa anavunja kila kitu. Kwa hiyo shemeji, shahidi namba 1, umenielewa shemeji yangu? Uje kunitetea baadaye uko mbele mbele kwenye haki zangu za msingi. Nimepambana jamani, bila mimi mume wangu asingekuwa hivi. Yaani huyu Mwanaisha, bora tu muache mume wangu, nakwambia. Hana maana yote, mtu unaumwa na kukimbia, huyo mwanamke kweli. Mwanamke fedhuli, mwanamke baradhuli. Bora hata umerudi. Hivi wewe Mwanaisha, wakuniacha mimi matatizo peke yangu? Unajua kabisa hali aliyokuwa nayo mume wetu, kweli wa kuondoka muda wote unaniachia mimi. Mimi nahangaika peke yangu jamani. Halafu baadaye tuje kuonekana wake wawili wapate haki sawa. Ili sio sawa. Unampenda mwanaume wakati wa raha, akiwa na shida uko naye. Mimi nimehangaika kweli hadi amepona. Bila hivyo angepona vipi unadhani? Angepona vipi na kuuliza? Au wewe ndo umemroga? Wewe ndo umesababisha?
Zinduna, kwa nini unamkaribisha mwenzako kwa maneno makali? Utajua vipi ikiwa alipata matatizo au amepitia changamoto? Ni vyema kwanza ukamkaribisha, ukaacha apumzike na tusalimiane. Baada ya hapo mtu anaweza akasema chochote kile. Hiyo tabia sijaipenda. Mwanaisha mke wangu, karibu sana nyumbani.
Shemeji yangu Maliki, umeona mambo niliyokuambia yameanza kutokea hapa hapa eh? Nilikwambia utakuwa mshahidi namba 1 uko mbele mbele, lakini mbele hatujafika, hapa hapa kumeanza kukucha. Mimi unaniita vipi Zinduna chukuchuku haijatiwa viungo? Alafu Mwanaisha unamuita Mwanaisha mbele unaongezea mke wangu. Hii tafsiri yake ni nini? Yaani mimi kukaa na wewe muda wote kukuuguza hapa hadi unapona inaonekana sina maana yote. Mustafa, Mustafa, tuheshimiane nakwambia, umenielewa vizuri? Uwe na adabu.
Jamani wapendwa, mimi jambo jema nilishaaga. Kilichoniweka hata sikijui. Ilikuwa movie tamu kidogo. Bwana Mustafa, kazi unayo ndugu yangu. Kumbe ndio inakuwaga hivi. Leo nimeona kwa vitendo kidogo. Inabidi uwe na moyo kweli kweli. Jamani, mimi niwaache shemeji zangu vipenzi pamoja na rafiki yangu Bwana Mustafa. Kesho tutakutana ofisini.
Asante Mungu wa Israeli, asante Yehova, kwa hakika umetenda.
Jamani, makubwa jongo wa jongole, mishangaa ya dunia miezindu wazindule.
Hey.
Ukishangaa ya shusho utakutana na Zumaridi. Jamani, hivi hapa nimesikia vizuri au kuna redio inaimba kwaya huko nje? Watu wanamjua Mungu wa Israeli leo. Jamani, makubwa staili mpya hiyo. Ipe jina shogangu, staili gani inaitwa? Tunaenda mwendo gani? Mwendo kukanyaga mafuta, mwendo upako au mwendo upi?
Zinduna, mimi sio Mwanaisha yule unayemjua wewe. Acha nimshukuru Mungu kwa miujiza aliyonitendea. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe, Mungu wa majeshi.
Ah, kumbe hapa shemeji sina. Shemeji uko timu pinzani. Inakuwaje huyo anaimba wimbo naitikia unamsapoti? Mmekuja mmepanga yenu, si ndio? Umepangwa shemeji na kuuliza.
Amna Sham darling. Mimi nilikuwa na support mambo ya Mungu. Akiambiwa Mungu ni utukufu, utukufu kwa Bwana, lazima tuonyeshe ushirikiano. Kwa hiyo nilikuwa na support kwa sababu ni mambo ya Mungu. Kama nimekosea nisamehe. Siko upande wote shemeji yangu. Hata wewe ukiangusha lisonge hapa na support kama nalijua.
Bani shalundi biza.
Wosh.
Kanisa rumisela.
Haujui.
Koma safa, koma safa na na na. He, kila mtu kuimba anajua huu. Tunaenda staili hiyo sasa ya mavesi. Twende tena nipe nikupe. Vita vinaendelea, unaweza utanishindia wapi?
Eh bwana, Mustafa ndugu yangu. Ila unajua shemeji zangu ana kitu. Unajua mimi nje ya biashara zetu hizi za mambo ya kufanya trading na kufanya Microsoft development, pia mimi ni meneja mzuri sana wa mziki. Unajua hapa nimesikia sauti za nota. Sauti zinagusa kwenye nota za Uajemi. Yaani kwa mfano shemeji Mwanaisha alivyoimba, ameimba sauti fulani hivi inaitwa Nahwandi.
Hey.
Nahwandi unaijua hiyo? Yaani sauti fulani inaanzia chini inaenda juu alafu inakuwa na minyumburiko. Alafu Zinduna ameimba Baibuda. Unajua bwana Mustafa, tuwe serious, tutaliongea ili kesho. Nje ya mambo yote na heka heka za nyumba, lakini wake zako wana kitu kwenye upande wa sauti. Kaka, naomba tuagane kaka, naomba tuagane. Tutakutana kesho.
Mustafa, lakini naona kama mfanya haraka. Mimi sikuwa na haja ya mlinzi. Kwani kuna haja gani hadi umeamua kuniletea bodyguard kwenye nyumba nilinde?
Achau, acha nikwambie kitu. Hii wiki iliyopita huku niona nilipitia changamoto kubwa sana sana. Kimsingi namshukuru Mungu kwa sasa niko salama na najitambua. Lakini nilikuwa nimepoteza kabisa ufahamu wangu. Lakini sio tu hizi wiki mbili. Hili jambo ni kwa muda mrefu, yani nilikuwa ni kama mtu nisiyejielewa. Nilichogundua kulikuwa na mambo ya kishirikina yaliyokuwa yakiendelea baina ya wake zangu. Sasa nimeamua kukuletea mlinzi kwa sababu moja. Nataka uwe salama Chao. Miaka yote nilikuwa nahangaika na wake zangu ili nipate mtoto. Kwa hivyo namlinda mwanangu na kulinda na wewe.
Mustafa, lakini mimi nadhani sio wazo zuri. Mimi binafsi sihitaji maisha hayo. Yaani maisha ya kuwa na mlinzi, sio umeniletea na mdada wa kazi, hapana. Nilikwambia unajua, mimi ni mtoto wa kimaskini. Kwa hivyo hapa nilipofika penyewe ni sehemu kubwa sana ya kimafanikio. Sitahitaji mlinzi ili niwe huru kama hutojali.
Chao, ninaelewa. Lakini kuna kitu cha msingi unatakiwa kukifahamu. Mimi nina kila kitu. Nina pesa nyingi, nina mali. Ninaweza kufanya kitu chochote nitakacho. Kwa hilo nimshukuru Mungu. Lakini kama unavyoelewa, mwanadamu hajakamilika bado kuwa na uzao. Na ni wewe pekee uliyeweza kubeba ujauzito wangu. Kwa hivyo, tafadhali, naomba huyu mlinzi akae hapa akulinde, na mdada wa kazi atakuja kuhudumu kazi za hapa nyumbani. Sitaki ufanye shughuli yoyote ile. Huyu mlinzi kama kuna chochote kile kinachohitaji kufuatwa, yeye utamwagiza. Atajua namna gani ya kukufikia hapa.
Sasa huyu Mustafa walinzi ni wa nini? Mbona nataka kuharibu mipango yangu?
Oya, we bwana mkubwa, kwema. We nakusalimia hapa, mbona unaonyesha dharau? Hujui kanko kitengo kikubwa. We nani kwanza? We mvamiaji, sniper au mzee wa kupola? Okay, huyu atakuwa mtu mpya kazini, kaja kumtembelea tajiri Chau.
He, hivi ninachokiona hapa kiko sahihi au macho yangu yana makenkesa matege? Huyo bosi Mustafa huyo. Sasa atakuwa kafatani ni nyumbani kwa Chau. Au Mustafa naye atakuwa mzee wa mpelenyo mpelenyo, mzee wa Acheche Production.
Naye jambalika huyo. Ndiyo atakuwa kwenye kikundi chetu cha uchambazi.
Ndio maana nitakaishangaa, wewe Mustafa mbona ana miela mingi hivi mtu, kumbe naye jambazi. Noni hayo usione watu wano ukatamani maisha ya mtu. Kumbe watu wana kazi ngumu kweli. Habari za saizi jamani hapo. Kwema, usalama upo? Bosi Mustafa vipi? Mbona leo ghafla binivo kwenye mjengo?
Hey.
Hapa vipi, kuna utaratibu gani?